Ni siku kama hii Wakristo wengi huwa wanakusanyika pamoja kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kutukuza jina lake na kushukuru Bwana jinsi ametenda mambo makubwa ya wokovu katika maisha yao. Lakini ukiangalia hata kwa kanisa hapa, kwa ajili ya mambo ambayo yanaendelea ya ugonjwa wa COVID-19, ama tunakuta ya kwamba inakuwa ni vigumu watu kukusanyika mahali kama hapa hivi na kuweza kuomba na kumshukuru Bwana. Lakini licha ya hayo, hiyo haimaanishi kwamba watu wasiombe, kwa maana Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati mlango wa 7 kifungu cha 14, ikiwa na mstari ambao watu wengi wamenukuu sana, hata watumishi wa Mungu wamenukuu, ya kwamba ikiwa watu wangu ambao wameitwa kwa jina langu watanyenyekesha wenyewe na kuomba na kutafuta uso wangu na kuepuka kutokana na uovu wao, nami Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe na kuponya nchi. Jambo la muhimu ni watu wa kumtafuta Mungu katika maombi na kusali. Nashukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu kwa ukuu wote na kwa mipangilio yote ambayo amekuwa nayo ya kuweza kuweka mambo katika mipango jinsi watu wanaweza wakaepukana na ugonjwa huu. Ndio maana unaona hata mimi hapa niko na sanitizer, niko na mask hapo kuwa tayari kwa mambo yote hivyo, ili kutii na kuwa na hiyo social distance. Na hii ni mambo mzuri sana, na naunga serikali mkono kwa hayo, hasa kitengo ama wizara ya afya ambayo imeendelea na kufanya mambo hayo na kusisitiza. Ukweli ni ya kwamba serikali inapenda watu wake, ndio maana inatakana watu wakuwe na afya, na tunashukuru Mungu kwa haya yote. Na ukiangalia utakuta ya kwamba our concentration ama tumejitolea kuangalia upande ule tu wa ugonjwa peke yake. Jambo ambalo ningependa niseme ni ya kwamba mwanadamu ameumbwa katika vitengo vitatu. Yeye ni roho ambaye kuna nafsi na anaishi kwa mwili. In English nasema yeah, is the spirit, man is a spirit, he has a soul and lives in a body. Ugonjwa unataka mwili, lakini kuna sehemu nyingine ambayo baki ishughulikiwe, kwa maana wakati huu kile kinaendelea kila mahali ni kwa ajili ya mwili, kuangalia mwili, kuhakikisha kwamba watu hajaathiriwa na ugonjwa kwa sababu ya mwili. Lakini kuna sehemu ambayo ni ya muhimu sana, na hii ni sehemu ya roho, the spiritual part of a human being, very important. Wakati mambo inaendelea, watu wanaumia, ndio maana inafaa mpaka utumishi wa Mungu nao watafute mbinu na njia ambazo wanaweza wakasaidia watu wa Mungu katika kitengo cha roho. Na tunashukuru Bwana, watu wanaweza kukutana manyumbani wakaomba wakimtafuta Bwana, jinsi neno linasema, watu wangu ikiwa watanyenyekea na kutubu dhambi zao, nitasikia kutoka mbinguni na kuponya nchi. Inakuwa ni jambo la maana sana. Haya yote ni mzuri kwa ajili ya afya ya imani ya watu wa Mungu. Ombi langu kwa serikali ya kwamba jinsi wanaruhusu hata supermarket, wanaruhusu masoko kuendelea na kuwa social distance, ingekuwa vizuri kama wangeruhusu hata kanisa nayo itilia maanani, wakutane na watilia maanani mambo ambayo serikali imeweka, kwa sababu hiyo itatusaidia watu wapate kuomba, kwa maana janga hili lahitaji maombi, tunahitaji kumuita Mungu akatusaidie, kwa maana tusipomuita Mungu tukua tu huko kila mahali haifanyiki mzuri kabisa. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba serikali kwa rehema na huruma zake, kama inaweza kaangalia nione ya kwamba hata kanisa wanaweza kukutana, lakini wa observe ile sheria zote ambazo zimewekwa na Wizara ya Afya, itakuwa ni jambo la muhimu sana kufanya hivi. Niseme hivyo kwa sababu hiyo sehemu ya kiroho ya kuhudumia watu saizi inaendelea na kutitimia, inaendelea na kutitimia. Ndio unaweza kusema tuko na online preaching, lakini sio wote ambao kuna catches ambao wanaweza waka access wakafikia. Nisema kama wale wako wamama, wazee wako vitongojini huko, watakuwa na simu ambazo kuna WhatsApp na Facebook, hata wengine hawajui ni nini, alafu sema kwamba wakuwa kwa social media ni ngumu. Kwa hivyo lazima tuelewe mambo haya na tuweke katika maanani, tuweke katika mipangilio jinsi inatakana. Ndiposa baada hii ugonjwa kuisha, sina shaka kama hatutatilia maanani mambo haya ya kiroho, utapata kwamba Nchi itakuwa affected in another way kwa njia moja ama nyingine. Saa hizi tumeconcentrate kwa corona, lakini mambo ya kiroho ni mambo ya muhimu sana. Ninashukuru rais wetu sana, aliitisha watumishi wa Mungu wakakutana State House, wakawa na wakati wa maombi, na hili ilikuwa jambo mzuri, hasa kutokana kwa kiongozi wa taifa kufanya jambo kama hilo. Lakini haikuwa kwamba iko tu mara moja. Prayer is not just one day's event. Hata Biblia inasema kwamba pray without ceasing, ombeni pasipo kukoma. Ombi langu ni ya kwamba wangeendelea na maombi kama hiyo na kuendelea, na sio tu kwa rais peke yake, hata magavana. Sijasikia kuna gavana ambaye ameitisha maombi katika sehemu yake kwamba watumishi wa Mungu wakuja wakae waombe kwa ajili ya jambo hili. Nilidhania kwamba magavana na masenators wataiga mfano wa rais na kuita watu kuja pamoja na kuomba, kwa maana maombi ni suluhishi. Tunapoomba Mungu sikia na Mungu ujibu maombi na anasaidia watu wake. Tafadhalini tuwekeze nafasi yetu katika maombi, tutaona msaada wa Mungu na ataponya nchi yetu.